Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Abigail Chams. ABBY CHAMS bwana ameweza bwana hapa kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana bwana, kuna picha yake hapa ambayo kuna kamera sijui ilimchukua, alafu kamera kama haiko vizuri, au sio? Ya, imemtoa kama dada fulani hivi, ZOMBI si ZOMBI, nini si nini. Kwa maana yake sasa hapa watu wamekuja na kuanza kumzungumzia sana. Kwa hiyo picha huyu akaja akasema kwamba du jamani, kuna kamera zingine sio. Akaja akasema kumbe mimi ni mzuri, asante Mungu. Kwa sababu kwamba toba kama jini. Huyu akaja akasema sijapenda, sijapenda. Kwa sababu kwamba jasho limeharibu makeup. Jamani, dada katoka kama ZOMBI wa wrong turn. Huyu akaja akasema ndo wrong turn jamani. Huyu akaja akasema ndio zinasema ukweli hizo ambazo ni za beche. Huyu akaja pia akasema kwamba du, chunusi zina kitu zitafika mbali. Akaja akasema kwamba I think hamjawahigi muona live huyu binti alivyotakata. Mwingine pia akaja akasema kwamba nikajua msyuka. Mwingine pia akaja akasema unaambiwa usitongoze mwanamke akiwa amepaka makeup, kaweka filter kwenye picha yake, mtongoza akiwa yupo natural, la sivyo my dear, akivitoa hivyo vyote utakuwa umeuziwa mbuzi kwenye gunia la mchele. Mwingine pia akaja akasema kwamba hao ni wanani hapo jamani. Mwingine akaja akasema ila bado ni mcute hata kama katoka ka ZOMBI. Akaja akasema kama Shumileta. Akaja akasema kama Msyuka. Mwingine pia akaja akasema queen wa mwanangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba wapi ABBY CHAMS ni bonge la dem, sema mpaka makeup, kwamba sema mpaka makeup. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe na wao wanachunusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba we sitoi tamko kwa leo, kwa sababu kwamba nikadhania ni jini la Kihindi mie, kwa sababu kwamba nope, mbona ako poa tu, ni jasho tu ndio ndio tofauti. Kwa sababu kwamba sehemu anafanana kwa mbali, inawezekana ni ndugu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo kuna Abi ambaye halagi ugari na Abi wa Sumbawanga ambaye anashindia ugari wa dona. Akaja mwingine akaja akasema kwamba kama jini anataka damu. Kwa sababu kwamba zinawaibisha sana hizo kamera za kawaida hawa ndugu zetu. Kwa sababu kwamba sio poa ni Shumileta au kwa sababu kwamba mtakuja kuwaua wasanii jamani. Akaja akasema kwamba umenikumbusha movie ya Shumileta. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama wewe Abigail Chams au ni wewe nini? Akaja akasema huo ndo uhalisia, ndo halisi halisia. Akaja akasema amekuwa kama Zumaridi jamani. Akaja akasema kwamba kama Bikidude kumbe ni Abi. Kwa sababu kwamba lakini bado ni mzuri. Kwa sababu kwamba achana na kamera, huyo ndo yeye sasa. Kwa sababu kwamba hapana jamani, mbona tunamuonaga sana tena without makeup lakini hayupo hivyo. Akaja akasema mbona haijamchukiza sana kama mnavyochukiza wengine. Akaja akasema Shumileta, kwa sababu kwamba kama paka aliyekunywa maziwa ya mtoto. Kwa sababu kwamba ukitishwa sana na picha za kuedit za hawa wadada unaweza ajipiga nyeto. Anasema kumbe mtu sura yake halisi inafanana na supu ya mkia wa kenge. Akaja akasema jichanganye umpendo ukiwa huku kulia. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba du ameharibika kiukweli. Mwingine pia akaja akasema hizo ndo sura zao halisi sasa. Kwa sababu kwamba yani du hawafanani kabisa na ABBY CHAMS. Kwa sababu kwamba lakini bado ni mzuri. Kwa sababu kwamba na uhakika ni yeye jamani ABBY CHAMS huyo. Mwingine pia akaja akasema huyo ndo mwenyewe sasa. Kwa sababu kwamba mwamba huyu hapa. Kwa sababu kwamba hivi nani kaona ZOMBI? Kwa sababu kwamba huyo ndo huyo wa kwanza ni Abigail Chams, huyo wa pili ni ABBY CHAMS. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba lakini she still looks so cute. Mwingine akaja akasema hizo kamera zina uhalisia sana. Mwingine pia akaja akasema nyie utasema Shumileta kwa sababu kwamba anafanana sana na Bibi Cheka.
Kwa sababu kwamba kabisa sana, mbona wala haku kwa sababu kwamba nimeshtuka je, kwamba nimeshtuka ise, nikajua corona imerudi. Mwingine akaja akasema ugali huu, kwa sababu kwamba tumepigwa hapa kubabeki. Kwamba bwana hapa tumepigwa kubabeki. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema du, hizi kamera zingine mtu anatoka amebabuka jamani. Huyu akaja akasema kwamba sio amebabuka, sura ndo hiyo. Hizo zingine waga ni filter. Akaja akasema mbona live ni mzuri na ana weusi mzuri sana. Kwa sababu kwamba ni kazuri sema haka tu basi. Kwa sababu kwamba mchuzi umekolea nazi. Kwamba mchuzi umekolea binzari, okay? Yakaja akasema kwamba anafaa kuwa jini. Kwa sababu kwamba aanze kuact movie za kutisha. Kwa sababu kwamba he makubwa nikajua ya kuchora. Kwa sababu kwamba lakini bado ni kazuri. Kwa sababu kwamba ngoma imekata hiyo mwaisa. Yakaja akasema mbona live Abby ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba mbona na wao wana wawatoaga na vipere, nikajua ni sisi tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo huyo afanye shopping ya kadi. Kwamba ndo huyo hufanya shopping ya kwa kadi ana swipe. Yakaja akasema kwamba nimeshtuka maana nafungua Insta tunakutana na huyo. Mwingine pia akaja akasema slide ya pili ni kama haujasonga ugali na hiyo ya kwanza ni ya kusonga ugali. Kwa sababu kwamba usiombe ufanyiwe makeup na uni afu kamera za ukutane na kamera za hivyo zikupate ni hatari. Mwingine pia akaja akasema uzuri wa picha ujipige mwenyewe, sio akupige mtu. Kwa sababu kwamba hakuna kitu naheshimu kwamba naheshimu kama makeup. Kwa sababu kwamba anasema mbona live Abby waga ni mzuri sana. Okay.